Wakiwa mbele.
Eneo la kwanza ambalo unaweza ukasema Simba walikwama ni kimbinu. Ni kimbinu. Mwalimu alikuwa bora sana kimbinu, lakini ni aina gani ya wachezaji ambao unawatumia kwenye mbinu ambao unahitaji? Mwalimu alitaka Simba wa push kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 kwa sababu aliamini wanacheza against better team. Kwa hiyo hapakuwa na muda wa kuweza kurest, yani hakutaka timu icheze kwenye rest defense, wawe na uhuru waanze kutengeneza mashambulizi taratibu. Yeye alichohitaji timu iweze kucheza muda wote, lakini against who? Dhidi ya Young Africans ambao wamekuwa bora kwa muda mrefu kwenye namna ambavyo wanaweza kuhold mchezo dakika zote 90 wakiwa na energy ile ile. Ukitaka kuamini hilo, tazama wachezaji wa Simba ambao kidogo ambao walishindwa hata kumaliza mchezo. Hapo unamzungumzia Kagoma, lakini pia unamzungumzia Abdulrazak Hamza. Hawakuweza kumaliza dakika 90 za mchezo. Kwa hiyo ukisota out wachezaji wawili, na maana wengine pia walikuwa wameisha drop ki fatigue, ina maana hata physical ability yao kwa upande wa Simba si nzuri. Ina maana yani kama wanakwenda kufanya wanarudi kwenye training, inabidi wapambanie namna ambavyo wanaweza wakawa bora kimwili. Yani unajua timu inaweza ikawa bora kimbinu, kiufundi, mchezaji mmoja mmoja, lakini wakawa wanashindwa kuhold, kuwithstand situation ya mchezo kwa dakika 90, kwa maana ya kwamba cardiac respiratory endurance yao iko down, namna ya kuweza kustahimili mchezo. Kwa hiyo hicho ndo kilikuwa kwanza cha kwanza kuweza kuwapelekea wao kuweza kuconcede goal. Why? Ukitazama walikuwa na idadi nzuri kwenye eneo la ulinzi, kwa sababu ule ulikuwa ni mpira wa kutenga. Kama ni mpira wa kutenga, tuna expect kwamba kuna wachezaji wengi kwenye eneo lenu, kwenye nusu yenu kuweza kucheza ule mpira. Mpira kabla hujaingia kambani uliguswa takriban mara 4 kwenye eneo la goli pale la eneo la Simba, na hakuwezekana kuwepo mtu wa kuweza kusweep kuuondoa ule mpira. Why? Wakati inapigwa ile free kick, mimi namsifu Kamara kuamua kwenda kuucheza ule mpira. Yaani kwenye football kama mtu umecheza mpira, unapokuwa kwenye zile moves kuna vitu ambavyo unakuwa uvioni yani. Kwa hiyo unachotazama ni mpira na either unakabwa au nini, ndio kitu ambacho unakuwa unakifikiria. Kwa hiyo Kamara alifikiria kwenda kuucheza mpira. Shida ni moja, unapokuwa kama mlinda mlango inabidi uwe kuna vitu vingi unavifanyia mazoezi. Intensity of the ball nadhani ni kitu cha kwanza. Yaani wewe ukiona mpira umepigwa, huwa unajua unakuja kwa intensity gani, kwa nguvu gani, kwa speed gani. Unaona mimi nikiwa natazama mpira wa miguu, sio kwamba na measure moja kwa moja, lakini naweza nikatazama mtu ambaye ameupiga ule mpira, nikaweza nika opt na kuona kama hii imetembea kwa kilomita ngapi, kwa namna tu ulivyopigwa. Hii ni standard shot umeguswa kidogo, au ni missile blockbuster, ni mpira wa nguvu. Kwa hiyo kama mlinda mlango lazima uwe na uwezo wa kulitambua hilo, namba moja. Ili kusudi sasa unapo anticipate kwamba mpira huu ulivyopigwa, either na uwezo ukajua, ukiachilia sasa intensity ya mchezo, je, mpira umekujaje? Ni spinning ball au ni direct ball? Kama ni spinning ball naye kuidaka ni ngumu. Kama ni direct ball inabidi upunch kwenda mbali. Kama ni standard shot inapokuwa ni imekuja taratibu, huwezi ukaupunch mpira kwamba kwa nguvu ukaenda mbali. Utabaki maeneo yale hata ukitumia nguvu kwa namna ambavyo umefanyaje umekuja. Lakini ukija kwa kasi una uwezo wa kuupunch ukaenda kwa nguvu. Kwa hiyo lazima mlinda mlango uwe na utambuzi wa vitu kama hivyo. Na kwa hiyo unapokuwa una anticipate sasa kwamba mpira umepigwa, unapokuwa unakwenda hewani kwamba nakwenda kuucheza huu kulingana na ulivyokuja, na kwenda kuunyaka na kwenda kuupunch, kama na upunch na upunch kurudisha langoni au na upunch kuenda iwe kona kulingana na ulivyokuja. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kilimshinda Kamara. Yaani ile swala la watu wengi ambao walizungumzia kwamba ulikuwa unaenda nje angeuacha, no. Lakini unavyokwenda hewani angeenda na mahesabu hayo, angejua okay, una upunch uende nje iwe kona. Lakini kwa bahati mbaya akashindwa kuanticipate kama kuwa na ubashiri wa kujua mpira unakujaje huu, akawa na imani ya kwamba naweza nikaudaka. Na mara nyingi goalkeeper anaweza akafanya hivyo, na unyaka anadondoka chini, wa makofi mengi. Kwa bahati mbaya mpira ulikuwa ni spinning, ndio ulikuwa unakuja taratibu, lakini ulikuwa una spin. Kwa hiyo alivyokuja kujaribu kuunyaka ukakataa kwenye mikono, analazimika kwenda kubounce, ambapo una bounce kwenye eneo la hatari. Narejea kwenye kuzungumza kwamba Simba tayari walikuwa wameshapotea, fatigue yao ilikuwa imeshashuka, cardiac respiratory endurance. Why anakuja kuwin Max kwenye eneo lile? At least angekuja kuwin ule mpira, lakini kuna wachezaji angalau wengine wawili au mmoja wa Simba ambaye asingempa uhuru Max wa kuweza kuupiga ule mpira, kumgasigasi, lakini Max akawa free kuweza kuucheza ule mpira. Okay, ameucheza, wamekwenda wachezaji wawili wa Simba kuingia ndani ya eneo sahihi kuweza kuondoa mpira kwenye hatari, lakini wakati wanafanya vile, yes, Kapombe anawini kuucheza ule mpira uondoe kwenye hatari, lakini Kijiri anakuja na sprint, anakosa utulivu, mpira ule unamgusa, unakwenda unajaa ndani ya kamba. Kwa hiyo kuna aspects nyingi ambazo zilipelekea kupoteza kuweza kuconcede lile bao pamoja na ubora ambao Simba walikuwa nao. Kwa hiyo generally ni kwamba ni wao kucheza kwa kutumia nguvu kubwa kwenye muda mrefu na kuja kufika nyakati fulani ambapo sasa ndo inahitajika ile manpower, ile work rate kubwa, wao tayari wako down. Kwa hiyo mwisho wa siku na Young Africans wamekuwa wakiwin kwenye ile situation, wakaweza kuwa outclass na kuweza kuforce na kuweza kupata.
Mimi niliwaona kwa mara ya kwanza Young Africans hawafanyi build up kuanzia golini kwao. Ilikuwa ndio mechi yangu ya kwanza kuwaona Young Africans timu inalazimika muda mwingi kugombea mipira ya juu. Waliacha kucheza pasi za chini, yani golini, kufanya build up golini, kwa sababu dakika za mwanzo walikutana na high pressing ya Simba. Young Africans wakaona na hali ya hewa ilivyo, tusije tukariski kucheza pasi za nyuma tukapoteza mpira tukaadhibiwa, ni bora tupige madege. Kwa hivyo Young Africans kwa mara ya kwanza ndo nimeiona timu yao imefanyiwa pressing golini, imeshindwa kufanya build up, imeamua kucheza mipira mirefu. Muda mwingi Yanga walikuwa wanacheza mipira mirefu. Kama uliwaangalia Djigui Diarra Jumamosi alikuwa anapiga sana mipira ya juu kwa sababu pressing iliyokuwa inafanywa pale ilikuwa sio mchezo. Kwenye line ya kwanza ya pressing alikuwa Ateba. Nyuma yake Ateba alikuwa anakuja watu watatu. Kibu Denis upande mmoja, Mutale upande mmoja, Jean Charles Ahoua anakuja nyuma ya Ateba. Tafsiri yake ni kwamba Young Africans wakati wanamiliki mpira wakiwa wanafanya build up, wale Yao Kouassi Attohoula pamoja na Chadrack Boka huwa wanakaa kuutanua uwanja. Lakini kocha wa Simba alichokifanya ni kuwapini hawa wingbacks wa Young Africans, Boka pamoja na Yao Kouassi, wasifanye hizo safari. Sasa anawapin vipi? Tafsiri yake ni kwamba kocha wa Simba akawa na press na watu wanne juu. Mtu wa kwanza Ateba ambaye anafanya curved runs kwa mabeki wa kati, halafu ana Jean Charles Ahoua nyuma yake, halafu kuna viungo wawili wanaotokea pembeni kwa maana ya Kibu na Mutale, wao walikwenda kuwapin Boka pamoja na Yao Kouassi wasipewe mipira, kwa sababu wale wakipewa mipira watautanua sana uwanja kwa pembeni. Kama watautanua uwanja, ukilazimika kuwafuata kule ndiko naacha gaps nyingi katikati, half spaces zitakuwepo ziko nyingi. Kwa hiyo mchezaji kama Aziz Ki Pacome Zouzoua Max wana uwezo mkubwa sana wa kuzitumia half space kwa ajili ya ku neutralize the situation, na wakati mwingine ili wakudondoshe wanatakiwa kudictate tempo ya mchezo. Una dictate vipi tempo ya mchezo? Lazima uweze kuoperate kwenye hizo half space. Kama una eneo zuri la kiungo, lazima uwe na viungo ambao wanaweza kukaa kwenye pocket of space, wana receive, wanageuka, wana attack. Kwa hiyo Fadlu Davids mpango wake wa mechi ulikuwa mzuri, kwa sababu kipindi cha kwanza Simba wamecheza kwenye intensity nzuri wakiwapini Yao Kouassi na Chadrack Boka, lakini pressing yake ilimfanya Khalid Aucho akija kudrop, maana yake naye anakuwa sio option ya pasi kupewa. Yaani wanamlazimisha Diarra mipira yote apige juu abutue, wakagombee second balls wa wai wao Simba. Na hata ukiangalia kwenye eneo la kiungo kipindi cha kwanza Yanga hapakuwa na utulivu sana kama ilivyokuwa kipindi cha pili. Kwa hiyo mimi Fadlu Davids akiniambia anaendelea kujenga timu namuelewa, kwa sababu niliona performance ya timu na structure ya timu namna ambavyo alitengeneza Jumamosi. Sio rahisi kuwafanya Yanga wasicheze pasi kuanzia golini kwao. Wakati huo ndio msingi wao wa kujenga shambulizi, huwa wanaanzia nyuma kwenda mbele. Kwa hiyo kwa Fadlu Davids kwenye tactical breakdown, mimi kwenye mbinu alikuwa yuko vizuri, hususan kipindi cha kwanza wachezaji wake kwa namna ambavyo waliweza kufuatisha maelekezo yake, Chadrack Boka, Yao Kouassi Attohoula, Khalid Aucho, Baka, Jobu hawakuwa na matumizi ya kuanzisha shambulizi kuanzia nyuma. Imagine Young Africans for the first time ever, sijawahi kuwaona Yanga wanacheza kwa Mkapa mimi au Chamazi, eti timu yao isijenge shambulizi kutokea nyuma. Fadlu Davids hilo jambo amethubutu na aliweza kuamudu Yanga kuanzia golini kwao. Lakini isipokuwa kipindi cha pili timu ya Simba ilionekana kama imeanza kupata fatigue, timu ikaonekana kama energy imepungua, wakaanza ku lose tempo ya mchezo, na Yanga kipindi cha pili wakadictate tempo ya mchezo. Mudathir, Aucho wakawa wako juu zaidi, wanacheza juu kwa sababu Simba walishaamua kuback off, wakaenda zao kuanza kujenga ukuta mgumu nyuma. Lakini so far kipindi cha kwanza mimi Simba wacheza vizuri kuliko kipindi cha pili.
Sawa, Jifti, tatizo la Simba mpaka kuweza kuruhusu goli lilitokea sehemu gani? Kwa sababu kama Chisano alivyozungumza, kipindi cha kwanza walikuwa superb, walifanya vizuri, lakini kipindi cha pili ni kama kuna sehemu ambayo Simba walikuwa wamekwama. Ni wapi ambapo Simba walikwama wakawaruhusu Young Africans kuweza kupata goli ambalo likawafanya waka